Zuchu kupitia peji yake ya Instagram ameweza kumposti Diamond Platnumz na kuambatanisha na wimbo wa Msumari ambao Zuchu anadai kwamba ule wimbo pia akaimbiwa yeye. Zuchu bwana anadai nani ni wa kwake, lakini pia Msumari ni wa kwake. Diamond Platnumz anavyojimaliza kwa Zuchu kwamba hawezi kwenda kwa mtu mwingine isipokuwa Zuchu.
Utoto tu, ila mie kwako sipindui.
So Zuchu hapa bwana amemposti Diamond Platnumz bwana na kuambatanisha na huo wimbo Msumari kwamba mi mtoto tu la kwako mi sipindui.
Ndo maana usiku nkinuna najichekesha asubuhi.
Ndo maana usiku kinuna najichekesha asubuhi. Ndo maana usiku kinuna najichekesha asubuhi. Amemposti hapa bwana wake Diamond Platnumz, na hizi ni picha ambazo Diamond pia aliweza kuziposti kupitia peji yake ya Instagram,
Ni utoto tu, ila mie kwako sipindui.
na huo ndo wimbo ambao Diamond Platnumz pia aliweza kuunganisha na Babu Tale hapa akasema unaenda kama mkongomani wa Kigoma mjini. Diamond Platnumz, mke wako Zuchu ana macho mazuri sana, pia miguu mizuri sana. Nataka namba yake please. Huyu akaja akasema Zuchu ni mzuri sana kuanzia macho na kila kitu. Huyu anasema kwamba you get problems. Huyu anasema kwamba wadada hapo anasema Zuchu anafaidi. Huyu akaja akasema kwamba she has worked hard. Let her benefit. Anasema Diamond Platnumz is benefiting more. Anasema kwamba amekutana na mwanamke mzuri ambaye sio tu wa kulalalala bali ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Huyu akaja akasema jibu zuri sana, inatakiwa wamheshimu sana na waheshimu jina la Zuchu, sio tu kwa mwanamke yeyote yule, bali ni kwa wanawake mastrong ambao wanaweza kuwa kama Zuchu. Eneo akaja akasema simba la masimba. Huyu akaja akasema kwamba Ricardo Momo akasema kwamba eti wanaikomoa mbegu kwa kuizika chini. Romy Jones akaja akasema kwamba e bwana e. Haya bwana. Huyu akaja akasema The Ben akaja akaweka emoji ya crown na love. Yeye akasema kwamba I love you king of the jungle. My brother, you are the king of music. Yes.